Toka nje kijana.
Haifanyi kazi.
Kijana. Kijana, kwa mara ya mwisho weza kutoka nje.
Nataka kuroga daktari. Nataka kuroga daktari.
Wamemuua, umemuua mtu wangu. Sasa nimepoteza kila kitu, umeua mganga wangu mimi.
Hello, hello people, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, tumetoka busy. So guys, nataka tuingie hapa kwa Doreen. Last Doreen alikuwa mwendawazimu. Sasa kuna story tumesikia, acha mnyawa aelezee. Juu tunasikia kwa huku ndani daktari.
Kwema.
Mima.
Unajua hata huu wakati hatungekuwepo hapa, twapasa kuingia ndani. Manake mambo ambayo yanaendelea mle ndani sio salama kabisa. Haswa haswa kwa huyu na kwake Bwana Devi. Sio salama sana, manake mambo ambayo yanaendelea huko ni mazito mno. Ni mazito mno. Hatupasi kukaa hapa, tupasa kuzungumza tukiwa ndani.
Sawa daktari.
Tuweze kuingia maana mlango naona upo wazi.
Daktari unaweza ingia. Guys, acha tuingie tu. Kuna mtu.
Vipi?
Kataza tusipite.
John, sogelea.
Ha?
Waweza sogelea sasa.
Jack anataka kuja.
Ndio, njoo kijana. Unaona haya mambo ambayo yanaendelea, lakini msikuwe na shaka kabisa, manake nimefika kwa wakati na hamna kitu ambacho kitaweza kuendelea hapa. Manake jinsi nimeenda hivi nikarudi namna hii, kila kitu kimeweza kukwisha.
Kuna watu waoni?
Acha nimalize nini niliyoanza.
Juni dunia najionea mingi. Eh?
Bibi yako.
Juzi kukua huko, mwingine kumea pembe. Tena huyu tena. Eh? Uchawi, uchawi.
Daktari, sasa anafanyiwa, si una Doreen.
Ndiyo, msikuwe na shaka.
Anafanyiwa.
Wacha niweze kumaliza kitu hapa kwanza, manake lazima tuweze kuangalia usalama wenu kwanza, ndio niweze kukabiliana na yeye hapo.
Sawa.
Mmekujia nini kwa hekalu langu?
Hekalu lako si ndani nyumbani ya Doreen.
Mmekujia nini kwa hekalu langu?
Hizi si nyumba zangu hizi.
Sasa mbona anasema hekalu yake?
Kali yake gani?
Pale ninapofika lazima niweke hekalu. Sasa hapa ni hekalu pangu. Acha nimwamshe.
Huyo hawezi amka kijana. Kijana, sogelea na matumbwili yako huko. Sogelea kule kijana. Kijana, sogelea kule kijana.
Sikuangushe.
Kijana, sogelea kule. Isijirudie.
Picha yangu imehama.
Wanijua vyema kijana. Sogelea kule. Sogelea kule kijana.
Mganga,
Jackson, nisogelezee hii namna huko. Sogeleza hili.
Chunga hizo vitu.
nataka kushindana mganga.
Sogeleza hili huko.
Nataka kushindana mganga.
Sogeleza huko.
Nataka kushindana mganga mkuu.
Sogeleza kule kule. Hili halina kitu, hili halina kitu.
Ni damu eh.
Nataka kushindana mganga mkuu.
Kijana, nimesema sogelea kule, weka vitu vyako chini, nenda nyumbani ukale.
Umeharibu mambo yangu sana.
Nenda ukale kijana, maana naona una njaa.
Umeharibu mambo yangu sana. Na leo hii utajua mimi ndo mganga.
Jioni mkitoka hapa, huyu anapaswa aweze kukula.
Mganga mkuu.
Ati?
Anapaswa kuweza kula huyu, manake yupo njaa huyu.
Ako njaa?
Mimi nitakuzamisha. Mimi nitakuzamisha.
Kijana, Kwa mara ya mwisho, toka uende nje. Kijana, toka nje kijana. Toka nje kijana.
Haifanyi kazi.
Kijana. Kijana, kwa mara ya mwisho, weza kutoka nje.
Nataka kuroga daktari. Nataka kuroga daktari.
Huyu tena ni
Mimi ni daktari, mimi ni mganga. Sasa kuna different.
Daktari unakaza.
Kijana, weza kutoka nje.
Daktari unakaza. Daktari unakaza.
Weza kutoka nje kijana. Weza kutoka.
Hey. Sasa hajaponya mtu wake. Hebu cameraman mulika mtu wake vile amewekewa mavitu. Daktari unakaza. Hapo ndio kitu imenipa. Sasa mganga na daktari surely.
Hivi vitu vyake vya kucheza hivi viweke kule.
Toys. Na hizi daktari na mawe. Lakini hata sielewi. Taelezewa baadaye. Sasa Doreen alitolewa. Daktari unajua kila kitu. Tatuelezea everything about huyu msichana alitolewa wapi ndio akakuja kwake.
Weza kunyanyuka msichana. Weza kunyanyuka. Nyanyuka.
Jack umeshangaa. Je, jionea maneno Kenya.
Nyanyuka, nyanyuka. Weza kunyanyuka.
Doreen. Sisi mwendawazimu daktari.
Yupo salama huyu.
Leo amekufa salazwe vizuri ama?
Nini ilifanyika? Oh, kichwa changu.
Daktari, sasa si mwendawazimu sasa.
Yupo salama huyu.
Na huyu amekufa daktari, uko sure?
Ndio huyo, mambo yake hamna.
Doria jamuona.
Nini kafanyika huku?
Mambo yake hamna.
Mtu anapelekwa wapi?
Msiweze kujali. Msiweze kuwaza kabisa.
Usi ni mganga wangu.
Daktari wa mganga wako ndio huyo Doreen.
Mmemuua.
Tumemponya.
Mmeua mtu wangu.
Hajakufa.
Yuko hai.
Anaona.
Amekufa. Amekufa. Hey. Ah! Wamemuua, umemuua mtu wangu. Sasa nimepoteza kila kitu. Umeua mganga wangu mimi. Amka, amka. Amka.
Weza kurudi huku.
Mungu wangu.
Ndio nisogelea. Bwana Jackson. Njoo kanisaidie huyu.
Ndafanyaje?
Sogelea huku msichana.
Ndafanyaje?
Ama niweze kurudisha katika hali uliyokuwemo. Weza kunisaidia huyu tumulaze hapa chini.
Mungu wangu.
Tutajua jinsi ya kuweza kufanya. Wache huyo. Hamna, hana lolote.
Doreen mtu wako ndio huyu. Sisi tumemaliza shughuli zetu. Sio ushaponya.
Mbona umemuua? Ndiye alikuwa mtu wangu wa mwisho kwa kupata kila kitu. Mbona umemuua daktari?
Mtu wake wa mwisho.
Daktari, hapana. Hapana.
Msichana, nyanyuka. Bwana Jackson, njoo uchukue huyu.
Hapana.
Yapiga kelele.
Amka, amka.
Mchukue umsogeleshe pale.
Amka.
Huyu hapa.
Ndafanya nini mimi?
Weza kunyanyuka msichana. Mwondoe hapa.
Hapana.
Mganga wake amekufa.
Mwondoe huyu.
Hapana.
John, mimi changu ambacho kimenileta hapa nimeweza kukamilisha. Na kingine ni kuelezea kwamba nataka yule msichana bwana yule mke wa Devi waitwa nani?
Jennifer.
Yule ambaye nilimweka pembe yule. Nataka aweze kuja aje hapa kabla sijaweza kuondoka, maana na mahali naondoka na nitaweza kukawia kwa wiki kadhaa ndiposa niweze kurudi. Nataka niweze kumalizana na mambo yake kabla sijaweza kuondoka. Ingekuwa vyema aweze kuja hapa. Sijui utafanya vipi ili afike hapa.
Mganga, sasa nani atanisaidia mganga? Mganga, Atanisaidia mimi?
Nimesema uchukue huyu mwondoe hapa.
Aende. Aende.
Huyu aweze kuondoka hapa.
Niache! Niache, usijaribu kunishika.
John, sijui utaweza kufanya vipi?
Mimi utamweka
Daktari,
Manake namhitaji yule msichana aweze kuja hapa.
John. Mimi wanakuwa namba ya Devi.
Mpigie Bwana Devi ataweza kumrejesha.
hapana.
Dada, pigia Devi simu.
Bwana Devi ataweza kumleta. Uweze kupigia Bwana Devi manake nahitaji huyo msichana aweze kuja hapa kwa upesi kabla sijaweza kuondoka, manake naenda mbali sana.
Sasa si huyu nipe tu vitu zake aende.
Si unaweza pigia Devi atashika simu yako kweli?
Mganga, mganga, amka,
Uko na namba ya nani?
Sina namba yake.
niko hapa, nimeamka mganga.
Sasa wewe mpigie na hii yangu.
Amka,
Nitaweza kukuadhibu msichana.
amka.
Nitaweza kukuadhibu msichana.
Mbona umemuua?
Mpige tu kwa nje.
Mbona unamuua?
Acha nimpigie.
John, huyu nataka aweze kuondoka hapa, manake sitaki usumbufu wowote hapa.
Hapana mimi.
Akiweza kutulia ataweza kuja.
Amka mimi.
Bwana Jackson. Huyu muondoleshe, mpeleke kule.
Amesema anakuja.
Oh, Mungu wangu.
Muondoleshe huyu, mpeleke mule ndani chumbani.
Niache mimi.
Uweze kumfungia huko tuje tumalize, manake huyu.
Niache. Hapana. Hapana mimi.
Huyo mambo yake da daktari wake ameweza kuisha. Manake mimi sipendi mchezo mimi.
Huyu umeua mganga mimi. Mganga atanigangua.
Bwana Jackson, rejea, mfungie na humo ndani uweze kurejea.
Devi ashiki simu.
Tutaweza kujua baadaye.
Ashiki.
Hamna tatizo, tuweze kumaliza hiki kisha tuketi, manake na muda mchache hapa niweze kuondoka.
Sasa utampata aje? Juu Devi ashiki simu.
Tutaweza kumpata, wacha tumalize hiki ambacho tuko nacho kwanza. Huyu nitaondoka naye katika safari yangu.
Tunaweza keti. Sasa nimechoka.
Taweza kuondoka na yeye tukaelekea na yeye kule aweze kupata adhabu yake huyu.
Lakini uganga.
Ataweza kupokea adhabu manake hatumii hivi vitu vizuri. Tutaelekea na yeye kule mahali naenda. John, mimi hiyo nimeshamaliza. Wacha ningoje kama msichana atakuja, kama ataweza kuja ni sawa. Mimi nitaweza kuondoka kisha nitaweza kurejea hapo baadaye.
Daktari sasa si yeye ameshakuwa vizuri, si achukue tu vitu zake aende.
Tutazungumza kijana hayo.
Nataka kumfukuza.
Aya, aende tu. Sasa mimi takaa maisha yenye kila saa tunawekewa madawa, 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 madawa.
Tutaweza kuzungumza.
Ha? Hiyo ni maisha gani?
Tutaweza kuzungumza.
Sawa daktari.
Huyu jinsi nimesema ataweza kuelekea na yeye kule, manake anapaswa kuweza kufunzwa adabu. Jinsi ya kuketi na binadamu mwingine na kuwasaidia katika njia mema, sio njia potovu.
Ah, hata ndio na.
Kwa hiyo wacha mimi niweze nijaribu kumtafuta Bwana Devi. Manake najua simu yangu hawezi kosa kushika. Kisha tuweze kurejea tumalize hayo mambo. Kama ataweza kuwa mbali, tutaweza mpaka siku ambayo ataweza kurejea, ndipo tutaweza kumrejesha yule msichana salama na arudishe vitu vya wenyewe. Wacha mimi niweze kuondoka.
Sawa.
Si ndio daktari?
Wacha niweze kumpigia simu kisha narejea.
Sawa.
Haya.